Mechi ya England dhidi ya Denmark imemalizika huku England ikipata goli moja huku Denmark pia akipata goli moja. Mechi hii kumbuka kuwa inachezwa katika uwanja wa Wembley ambapo ni nyumbani kwa England, ambapo Denmark mpira ulikuwa ni wa nguvu, wa kasi, ikiwa ni kweli ni nusu fainali na kuelekea fainali. Na nikutajie tu magoli yaliyofungwa, fungwa goli ya dakika 30, England nani Denmark iliweza kupata goli kupitia kwa Michael Damsgaard, na dakika ya 39 ya mchezo Simon Kjaer ndiye aliweza kujifunga na ubao ukiwa unasomeka mpaka kuelekea mapumziko goli 1-1. Na dakika 49 ya mchezo Harry Maguire aliweza kuzawadiwa kadi ya njano, na dakika 72 Daniel Wass alizawadiwa kadi ya njano. Na nikutajie tu takwimu ya mchezo mzima ambao uliweza kuchezwa dakika hizi za kwanza kuelekea hatua ya muda wa nyongeza, ambapo shoot on target ilikuwa ni 4-3, ambapo Denmark akiwa na 3, England akiwa na shoot on target 4, na shoot off target 4 kwa England na 1 kwa Denmark, na block shots ni 3 kwa England na 1 kwa Denmark. Na takwimu ya umilikiji wa mpira ni asilimia 45 kwa Denmark, huku asilimia 55 kwa England. Na corner kicks ni 3 kwa England na 3 kwa Denmark, na offside ni 1 tu kwa Denmark, na fouls kicks ni 14 kwa Denmark huku 9 ni kwa England. Throw-ins ni 20-9, ambapo mipira 20 kwa England na 9 kwa Denmark, na yellow card ni 1-1 ambayo ni kadi za njano hizi, na cross ni 22-13, na zile saves za goalkeeper ni 2 na Denmark ni 4, ambapo England iliweza kwenye goal kicks saves ni 2 na Denmark ikiwa na 4. Nitakuletea tu mechi hii kuelekea muda wa nyongeza, nitakuletea kuanzia mwanzo mpaka pale kuelekea matuta. Kwa hiyo ungana nami kuanzia mwisho wa mchezo huu, na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.